Rich Mshonaji Teacher in the class. Sasa leo tunaenda kujifunza kukata kabashingo. Kabashingo kitambaa changu ni hiki hapa na kikunja mara mbili. Mara mbili. Nitatumia bega la 16 ambayo hapa tutapima ya inchi 8. Tutapima inchi 8, tutaweka alama. Tutanyoosha na rula yetu. Hili ni bega. Hapa kwenye bega tutakuja tupime inchi 8. Inchi 8. Hapa tutanyosha mstari wa kifua. Tutakuja tunyooshe na mstari wa kwapa kama kawaida hapa. Hapa tutatumia kifua cha 30 na tutumie kifua cha 30, 36. Tutumie kifua cha 36 ambao tutapima inchi 9, ambao tutapima kifua cha inchi 9, tutaweka alama, tutaongeza inchi 2 za kushona kama kawaida. Hafu tutatoka hapa, tutatumia hafu ya 14. 14 yetu inaishia hapo. Unaweza ukaongea ya kushonea ukaongeza ukaweka 15. Ukachukua rula ukanyoosha hapa. Kwa hiyo hapa kwenye hafu hapa ulipopimia ndo unakuja unapimia tumbo. Tutatumia tumbo letu ni tutatumia tumbo la 32, 32 ambayo tutapima inchi 8. Inchi 8 ni hii hapa ambayo tutaongeza inchi 2 za kushona, utachora. Utakuja hapa kwenye kwapa ile tutengeneza round, utatoa inchi 1 ambayo utatengenezea round hapa. Hivi ni vipande vya nyuma, hamna kuingia hapa inchi 1. Utakuja upime shingo. Shingo utapima kwa sababu shingo waga ni 16. Shingo ni 16, inaweza kuwa 16, 17 ili sibane sana. Kwa hiyo unaweza ukapima inchi tatu, inchi tatu hii hapa. Ukashuka huku, ukashuka na inchi 1. Ukachora. Hapa utashuka na nusu inchi, hapa kwa mbele utashuka na nusu inchi, alafu huku utakuja ushuke na inchi 1. Kwa hiyo utachora hivi. Hii hapa tena utakuja ushuke na nusu inchi tena, utaweka alama ambayo utachukua rula utapindisha ili bega letu lije likae vizuri. Utachukua mkasi kwa ajili ya kukata, utakata shingo kama kawaida, utakata, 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 utakata na hapa. Kwa kipande chetu cha nyuma kitakuwa ni hiki hapa, kipande cha kabashingo ni hiki hapa. Hiki ni kipande cha nyuma. Sawa? Ah no, sio kipande cha nyuma. Hiki ni kipande chetu cha mbele. Sababu kabashingo kipande cha mbele, yes. Kipande. Sasa tunaenda hapa tumechukua kitambaa tukate kipande cha nyuma sasa, kipande cha zipu. Sawa, tunakataje kipande cha zipu cha kabashingo aka kabaroho? Tutakunja tena mara mbili, tutakunja tena mara mbili. Tutachukua hiki cha mbele, tutakuja tugandamizie hapa. Tutaacha alama ya zipu kama kawaida, tutaacha alama ya zipu, tutaacha alama ya zipu hapa ambayo itakuwa ni inchi moja, inchi moja, alama ya zipu itakuwa inchi moja. Sawa, moja. Utakuja hapa tena unapima inchi 3 tena, unapima inchi 3, maana yake inchi 3 inchi 6 itakuwa 10, itakuwa 12, itakuwa 12, si ndio? Utakuja upime inchi 3 kwenye vipande vya nyuma tena. Yaani ili kurahisisha utalinganisha hii na hii, utalinganisha kwanza kama ilivyo, utalinganisha hivi, utalinganisha hivi, utalinganisha hivi, utalinganisha hivi, utakuja na huku utalinganisha. Sawa? Hii ni shortcut kabashingo. Utachana hapa kama kawaida. Sawa? Sasa utakuja upime huku hiki kipande cha juu hichi cha mbele hiki. Sawa? Utakuja upime hiki kipande cha juu cha mbele hiki, utapima inchi 4. Inchi 4 mara mbili ni 10 na inchi 4 mara mbili ni Nane jumlisha na ile sita itakuwa 12, si ndio? Sawa sawa. Yes, utapima inchi 4, pima inchi 4.5, utapima inchi 4.5, utaweka alama hapa. Utakuja uzungushe shingo hapa, sawa. Shingo yako utazungusha hapa. Kwa hapo utakuwa umepima inchi 4.5. Kama mtu wako atakuwa na shingo kubwa, unaweza ukamwekea hata inchi 5. Sawa, atakuwa na shingo kubwa utamwekea inchi 5, 5 mara 2 ni 10 na ile sita inakuwa 16. Sawa, kama shingo yake ni nyembamba unamwekea inchi 4.5. Kwa hiyo utakata hapa round ya shingo. Sawa, ukikata round ya shingo, sawa, huku nyuma kuacha hivi hivi, unakuacha hivi hivi. Ehe, utakuja hapa tena ili gauni lako lisitune, maana linaweza likatuna. Utatoa hapa inchi 1 kama nilivyowafundisha, na huku utatoa inchi 1. Kwa hiyo utakata mpaka kwenye inchi 1 hapa. Unaanzia huku huku, unaanzia hapa tu katikati, unalinganisha, inakaa kama mshale, na huku unatoa mpaka hapa. Kwa hiyo inakaa hivi. Hapo utaweka alama yako, alafu na hii hapa tena utakuja uweke alama yako. Utapima darts zako utapima kwa vile na tumbo 32 utapima darts inchi 3.5, inchi 3.5. Ehe, utakuja mpaka ukija, kama unatengeneza nyonyo hapo kwenye kifua utakuja uweke inchi 4, sawa? Kwa sababu hapa kwenye kifua itakuwa kwenye inchi 8. Kwa hapo utaweka inchi 4, ukikunjua inakuwa inchi 8. Aha. Huku utakuja ushuke na inchi 4.5 kama kawaida. Kwa hiyo utachora hivi kama unatengeneza nyonyo ya kabashingo yako. Kwa hiyo utakuja unyooshe hapa. Hapo utaweka inchi 1.5. Utaweka inchi 1.5, yani kutengeneza kanyonyo kidogo, usitengeneze nyonyo la kutuna sana. Utaweka inchi 1.5. Alafu hapa utakuja uweke inchi 2.5 kupanda juu, kwa sababu hii ni kaba shingo. Utakuja uchole nyonyo lako litaanzia hapa mpaka huku, sawa eh? Kwa hiyo itakuja itokezee hapa. Au kama hutaki kuweka nyonyo, unaweza ukakata tu darts za kawaida, darts zako za kawaida ukakata hivi, ukakata hivi. Kama huweki nyonyo utakata darts zako za kawaida kama hivi. Kama unaweka nyonyo, basi utakuja utoe na utatoa hii hapa hii, utatoa hii hapa, utakuja mpaka hapa kwenye nyonyo hivi. Na kama utakata hivi, basi huku utabidi uongeze, huku tuliongeza inchi 2, basi utabidi uongeze hata inchi 2.5 au inchi 3 ili hapa ipasiwe padogo. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa tumeshakata kaba shingo, hapa huku nyuma tunatoa, umeshanielewa. Hapo unashuka inchi ngapi, umeshanielewa. Maana utakuja uunganishe tu hapa, unakuja unatengeneza kitambaa cha kaba shingo, una kiunganisha. Wakati wa kuunga kaba shingo unaanzia huku kipande cha nyuma, unazunguka shingo yote. Yaani unatengeneza kibelti cha inchi kama kaba shingo yako unatengeneza kibelti ukisha unga, lakini ukisha unga ukimaliza unatengeneza kibelti cha inchi 1.5, inchi 1.5 ambacho kitakuwa na urefu wa shingo, urefu wa shingo itakuwa ni 16. Kwa hiyo unaweza ukaweka 17 ili kwa sababu kitakuja kianzie hapo mwanzo wa zipu kinazunguka shingo yote. Hapo sasa mtakuwa mmeshanielewa. Rich Mshonaji Teacher in the class. Somo la